Paula pia yupo kwenye project ya Rama Tarehe Back to School. Back to School, na ameweza hapa kuposti bwana picha mbalimbali katika mwonekano fulani hivi mkali kweli kweli, mwonekano fulani wa shule shule. Unaona bwana, ambako Paula amekuja na kuandika, ameandika kwamba Lamata said back to school and I understood the assignment. Lamata said back to school and I understood the assignment. Kaweka hapa emoji ya love, vitabu pamoja na begi, alafu hashtag back to school. Maoni ya watu hapa ni mengi. Ezekiel akaweka emoji ya malavu kama yote. Yakaja akasema nimekuwa wa kwanza kulike comment yako, naomba basi na mimi unifollow Ezekiel. Yakasema kwamba finally hawa ndo nilikuwa na subiri kuwaona. Finally hawa ndo nilikuwa nasubiri kuwaona. Yakasema kwamba mwanafunzi umenoga balaa, kwa sababu kwamba Steve Mweusi is the best artist in comedy ever. Huyu akaja akasema comment yako alishaiona sasa inatosha. Paula, we ni mtoto we mtoto unaoga maziwa au unapaka mafuta gani? Maana sio kwa uzuri huo. Ambako Paula akaja akamjibu kwa kumwambia napaka Skin Lux by Paula. Huyu akaja akasema kuwa Paula mama Mama Amara, naomba unisaidie vifaa vya mwanangu vya shule dada yangu, na kuomba sana. Huyu akaja akasema kwani baba hana jamani? Huyu akaja akasema toka na mimba mtoto ana miaka 6 sijawahi kumuona my dear. Okay. So amejibu kuhusiana na wanaohoji kwamba ina maana huyo mtoto baba hana mpaka huyu shabiki anakuja kumwomba msaada Paula. Huyu akaja akasema msipende kujaje sana, sidhani kama kuna mtu anapenda kujianika mitandaoni kuomba msaada. Huyu akaja akasema katoto kazuri kenyewe, hata we mama mtoto ni mrembo kweli kweli, hadi umesuka nywele za 30,000. Huyu akaja akasema ni upumbavu tu, shule za bure zipo, kwa nini asisome kama akili anayo anayo tu. Sisi tumesoma shule hizo hizo na tulifaulu my dear. Huyu akaja akaendelea kwa kusema kwa hiyo akikusaidia mwaka huu, mwakani utamuomba nani? Ujue ukishajua upo mwenyewe, ishi uhalisia wako, mpeleke mtoto shule za kawaida ambazo atasoma vizuri bila kukupa stress. Mbona mnapenda kujizalilisha hivyo? Ndo maana single mother mnaonekana vibaya. Sasa mtu umesuka nywele za 30,000, umeweka bando na simu kubwa, utakosa kweli 1,000 za daftari? Watu wanapenda tu taharuki. Umeshindwa kuuza mboga mboga mtaani mpaka unakuja kuomba Paula msaada. Haya bwana. Huyu akaja akasema kuwa mashallah mwanafunzi mtukutu shuleni, kaiki emoji za kucheka. Sasa kwamba nimekuwa wa kwanza kulike comment yako Paula. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje classmate, kwa emoji za love. Paula we ni mrembo sana jamani. Huyu akasema kwamba anasemaje huyu anajua sana, angekuwa stylist. So huyu hapa anasema Paula anajua sana, angelikuwa mwanamitindo. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema ukifungua shule hizi ndo ziwe uniform. Mwanangu nitamleta. Okay, wanamwambia Rama Tarehe kuwa akifungua shule hizi ndo ziwe uniform. Kwa sababu kwamba ila Juma Lokole ni mwanafunzi muhuni sana, asiyependa shule. Huyu akaja akasema kama mwanafunzi wa South Africa, Mama Amara why uposti video YouTube. Huyu sasa kwambia pensi ya Juma Lokole, Bibi Amara ni mzuri sana jamani kama binti, ila Paula da sexy student. Huyu akaja akasema kuwa mwanafunzi wa kishua, anasema hicho kipensi cha Juma Lokole hapana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba vazi la back to school halijapendeza kwa Lokole na mashalavu. Anasema kwamba ila ndo lenyewe. Anasema wamependeza kweli. Ana maana gani? Huyu akaja akasema mzuri kweli kweli mashallah. Huyu akasema kwamba kuna mapenzi hayahitaji maneno, yanahisiwa tu.
Huyu akaja akasema kwamba imebidi nicheke, Juma Lokole kavaa nini hicho jamani? Huyu akaja akasema jamani, nauza okay, nauza hizo pensi. Kwamba nauza hizo peni za Da Paula, karibuni. Huyu akaja akasema pia kwamba ila bado katoto bwana. Huyu akaja akasema kwamba sasa hapo mbona Kajala Masanja ndo kama katoto. Huyu akaja akasema ukweli ni kwamba uzazi hauja kwamba ukweli ni kwamba uzazi haujakiharibu ila umejitelekeza. Rudisha muonekano wako vizuri. Okay. Alichokiandika huyu do. Na watu wanaandika vitu vya ajabu. Shuleni kumenoga jamani, narudi darasani walai. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba how it feels going back to school with your child. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, mkimaliza Lamata naomba begi mbili niwape wadogo zangu. Huyu akasema kwamba kwa hiyo ni darasa moja na Mara sio? Huyu akaja akasema kaa Juma Lokole, hiyo pensi yako haielezeki. Muonekano wa Mara akiwa shule hapo baadaye. Nani nimpe kiwanja alipe kidogo kidogo. Okay. Kwa sababu kwamba kidumu, fagio, visude viko wapi? Mwingine anasema kwamba Mama Paula na Mama Mara kama mwanafunzi kazuri kweli kweli, mji una heka heka sana huu. Ila Juma Lokole kwa nini uvae tight? Huyu akaja sasa pia kwamba kaptula Juma Lokole hapana ise. So ndio hivyo, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Paula baada ya Paula kuwa ame posti hizi picha pamoja na videos ambazo zipo katika wapo katika muonekano wa kiwanafunzi.